Tatizo la masuala ya vinywaji tuseme, au sio? Hii sio Paje tu, sio ama East Coast, ni Zanzibar nzima. Tumeingia kwenye swala la utalii, mama ametangaza, wanaita nini, Royal Tour amekwenda ili waje wageni, wageni wanakuta hakuna nani hii. Kama ndio hivyo tunakosa nani vinywaji, aibu. Hakuna bia, hakuna nani hii, waini pia majanga. Mzungu anatoka kule anataka kuja kuenjoy vitu vya hapa, lakini hakuna kitu. Sasa waziri anafanya nini? Si kuna waziri
Utalii ni mkubwa unakuja, na tunategemea kwamba tunapokutana na watalii wengi sisi biashara yetu maana yake ndio inakuwa kiuchumi zaidi. Lakini wageni wanapokuja wanakutana kwamba wanakutana na changamoto hasa kama vinywaji. Sisi tunakutana na changamoto kubwa sana. Kwa mfano mgeni anakuja, bana, sisi tunataka kinywaji ambacho ni local, hatutaki international drink ambayo tumekutana nayo huko kwetu. Kwa hiyo inakuwepo ni changamoto kubwa sana kwao, wanaona kwamba wanachokifuata huko hawakikuti. Unaona? Matokeo yake wageni manake hata kuja kwao pia kunakuwa kuna upungufu wa utalii ule, kwa sababu wageni wanapotoka sehemu ile review wanaoifanya manake ndio inahusiana na wapi? Inahusiana na wageni wengine kuja kwa wingi zaidi, kwamba tulienda sehemu fulani bana, kile kitu ambacho tumekifuata tumekikuta, lakini hawajakikuta kwa muda uliokuwepo, manake inakuwa ngumu hata kufanya review yao kwa muda mwafaka kwa wageni wengine ambao wangeweza kuwashawishi wakaja tena.
Hakuna mteja anayekuja labda kula chakula akataka labda kunywa soft drink, haiwezekani. Kumwelewesha mteja au hao watu hao wenzetu weupe ni mtihani mgumu, lakini akija siku mbili tatu, kama labda atatembelea resta mbalimbali hapa Paje, ndo labda asilimia kidogo atakuelewa. Akija pia hapa ataelewa kwamba hapa Paje imeadimika bia. Ndio changamoto tunakutana nazo kila siku, iwe mchana na usiku.
Kwa sababu vinywaji ndio vinalipa. Hata katika ingawa chakula, muda mwingine wageni wengine wakija wakakuta, kwa mfano wakaingia kama resta kama hii, hakuna kinywaji, ukawaambia hakuna kinywaji, hawakai, wanaondoka. Kwao inapelekea kukosa kwa mfano chakula, mwingine hata kama ampenda hakuna kinywaji, basi ngoja niondoke, anaondoka.
Katika sekta zote tu mimi kwa ushauri wangu mimi wangepambana katika mazingira hayo yote, wakavipa nafasi viwanda vidogo vidogo vifanye kazi ndani ya nchi, wakawapa watu kupata kazi pia ambao hawana kazi. Kwa mfano kama unakipa nafasi kiwanda cha ndani, maana yake mimi nilikuwa sina kazi napata kazi. Ushafahamu? Maana yake usambazaji unakuwa wingi, biashara inakuwa kubwa zaidi. Sisi wenyewe tunanufaika na manufaa ya viwanda vyetu vya ndani kuliko kufaidika na viwanda ambavyo vinatoka nje ya nchi. Inakuwa haina faida kwetu. Kwa hiyo mimi ushauri wangu tu kwa serikali ingejitahidi kuachia viwanda vidogo vidogo ambavyo vina uwezo wa kupambania hili swala la ukosefu au upungufu wa vinywaji katika nchi yetu, viwe open na hili tatizo lisijitokeze tena kabisa.
Maruhubi pale kuna watu wazuri wanajua sekta utalii, ndugu yangu. Kuna watu wamesoma Forodhani bara pale wanajua, lakini watu wa juzi na juzi, kwa sababu ana PhD kasoma Uingereza, anajua kusema you know what I'm saying, you know me, anamuweka pale, kumbe hamna chochote. Magumashi ndugu yangu, aibu.